Ishara kuu ya kuonyesha ya kuwa mlango wa rehema kwa kanisa la Wasabato unafungwa imeonekana. Ndio sababu nainua sauti yangu kama tarumbeta ili nipige nduru watoto wa Mungu wajihoji waone kama kuna mafuta ndani ya taa zao. Vile ambavyo wale wenye hekima kutoka mashariki kipindi cha kuzaliwa kwa Yesu walipoona nyota mbinguni wakajua ya kwamba ni ishara ya kuwa mfalme aliyekuwa ametabiriwa amezaliwa, na wakafuata, na kwa hakika wakapata ya kuwa Mwokozi alikuwa amezaliwa. Vivyo hivyo, ishara kuu iliyotolewa na neno la unabii kuonyesha ya kwamba rehema kwa Wasabato inaelekea kufungwa imeonekana dhahiri shahiri. Na labda wewe mtazamaji wangu hauna habari, ndio sababu leo niko mbele yako ili nikuonyeshe na nakuonyesha mambo ya ajabu ambayo haujui ya kuwa yanaendelea, kuashiria ya kwamba Wasabato karibuni mlango wao wa rehema utafungwa. Tuombe. Baba yetu aliye mbinguni, naomba kwamba Roho wako Mtakatifu atufunulie na kutuelewesha katika jina la Yesu. Amina. Unabii wa zamani uliotolewa kuonyesha ni lini mlango wa rehema kwa Wasabato ambao wamekuwa na nuru kuu katika maisha yao na katika uongozi wao, na vile ambavyo tumeongozwa na kuelekezwa na neno la Mungu ambao ni taa kubwa na taa ndogo ya neno la unabii kupitia kwa Dada White. Neno hilo limetimia watu wakiliona. Kipindi kile Dada White alionyeshwa kwa njozi, akaona kwa unabii. Lakini sasa hivi sisi tulio hai sasa hivi tumelishuhudia hili jambo likitimia, limeonekana wazi na tumeshtuka ya kwamba kumbe mlango wa rehema unaenda kufungwa. Lile neno lililotabiriwa zaidi ya miaka 100 iliyopita sasa limetimia. Na ndilo ningependa tusome na wewe pole pole ulielewe. Ukishaelewa neno la unabii lililotabiriwa, ni kuonyesha jinsi ambavyo limetimia kwa ajabu, kwa namna ya ajabu. Hili neno liliandikwa mwaka wa 1901. Sasa wacha tusome vile neno linavyosema, tuelewe mambo ambayo yako pale, na hata kama umekuwa ukijua hili swala, leo utaliona kwa jinsi ambavyo haujaliona. Utaona mambo ya kushangaza ya kwamba kumbe muda wetu umeisha. Na kumbuka ya kwamba ishara za kufungwa kwa rehema kwa kanisa la Kisabato ndizo ishara pia za ukaribu wa vita kuu ijayo ya Jumapili ya lazima. Vinaenda sambamba, maana Jumapili ikipitishwa ni ishara tosha ya kwamba hukumu ya walio hai imeanza na mlango wa kanisa la Kisabato unafungwa kipindi hicho, ili mlango wa rehema ufunguliwe kwa wale ambao hawakuwa na nuru. Tusome katika kitabu cha Selected Messages, book 2, page 36, paragraph 2 and 3. Inasema, "The things you have described as taking place in Indiana, the Lord has shown me would take place just before the close of probation. Just before the close of probation. Every uncouth thing will be demonstrated. There will be shouting with drums, music, and dancing. The senses of rational beings will become so confused that they cannot be trusted to make right decisions. And this is called the moving of the Holy Spirit. The Holy Spirit never reveals itself in such methods, in such a bedlam of noise. A bedlam of noise shocks the senses and perverts that which, if conducted aright, might be a blessing. The powers of satanic agencies blend with the din and noise to have a carnival, and this is termed the Holy Spirit is working." Tusome kwa Kiswahili ndipo nifafanue zaidi. Mambo haya umenielezea kwamba yametokea pale Indiana. Bwana amenionyesha kuwa yatatokea muda mfupi tu kabla ya rehema kufungwa. Kila jambo lisilo la kawaida na linaloudhi litaonekana. Kutakuwepo na kupiga nduru na ngoma na mziki na kucheza densi. Akili za wanadamu zitachanganyikiwa kiasi kwamba hawatategemewa kufanya maamuzi mema, na hili litaitwa msukumo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu Hatajionyesha kupitia kwa njia kama hizi, kupitia kwa hizi kelele za uwazimu. Kelele za uwazimu hushtua akili na kupotosha kile ambacho kingeendeshwa vizuri kinaweza kuwa mbaraka. Nguvu za mashetani huchanganyikana na hizi kelele nyingi na kusherehekea, na hili linasemwa kuwa ni kazi ya Roho Mtakatifu. Hili neno ambalo nabii wa Mungu analisema, hasemi kwamba ni jambo ambalo litatokea katika madhehebu ya Kikristo ulimwenguni. Ni mambo ambayo anasema yangetokea katika kanisa la Kisabato. Tukumbuke kwamba kanisa la Kisabato lina mwelekeo mwema. Imani yake, mafundisho yake, uimbaji wake na namna wanavyoendesha nyimbo zao ni namna ya utaratibu na ya kutia moyo kiroho kabisa. Lakini makanisa mengine haya ambayo yametajwa ni jambo la kawaida kwao. Dada White akaonyeshwa ya kwamba wakati ambapo rehema iko karibu kufungwa, tuchambue sasa haya mambo ndipo nikuonyeshe na utashangaa, nifuatilie na kuingiza uone kabisa vile ambavyo hili swala limetimia. Akaonyeshwa ya kwamba katika muziki wa kanisa la Kisabato, wakati ambapo rehema iko karibu kufungwa, wakati ambapo rehema iko karibu kufungwa, muda mchache tu kabla ya rehema kufungwa, akasema ya kwamba kutakuwa na shouting, zile kelele za uwazimu, maana anatumia neno a bedlam of noise. Na nilipoangalia kwenye kamusi ya Noah Webster ile ya kipindi cha Dada White, anasema a bedlam ni sehemu ambapo mawazimu, wenda wazimu ama vichaa wanafungiwa. Zile kelele zao na sauti zao wanazopiga ndizo zinaitwa a bedlam of noise. Dada White akaonyesha kwamba hizo kelele zitadhihirishwa katika kanisa la Kisabato. Na akasema ya kwamba jambo jingine ambalo litajitokeza ni drums ama ngoma. Drums nzito nzito zitaletwa ndani ya kanisa na ibada ya kanisa la Kisabato zianze kutumika pale na kuwachochea watu kuwa wanapiga nduru fulani fulani za kishetani. Na pia akasema ya kwamba watakuwa wanacheza dansi kanisani. Na akasema kutakuwa na muziki wa ajabu ajabu tofauti tofauti kanisani. Kwetu hapa sisi naweza kusema ya kwamba tuna bahati, maana hapa kwetu Afrika sisi tuna msimamo ambao unaweza ukatusaidia kwa kiwango fulani tukiungana pamoja na imani ya Kikristo. Kwa sababu msabato wa kawaida hapa kwetu hawezi kuonekana akitensi kanisani. Lakini katika zile nchi za unabii, Marekani, North America na nchi zingine, haya mambo yamejitokeza kwa namna ya ajabu. Nataka nikuonyeshe na utashangaa ya kwamba haya ninayokuonyesha labda sio kanisa la Kisabato, lakini kwa hakika ni kanisa la Kisabato. Neno limesema ya kwamba mambo ambayo tutashuhudia, nirudie, shouting, a bedlam of noise, yaani confusion, kuchanganyikiwa katika ibada, na kelele kwenye uimbaji, na sauti za muziki mzito mzito, na dramu nzito nzito, na kupiga densi kanisani. Anasema ya kwamba sitaonekana kipindi ambapo rehema iko karibu sana kufungwa. Je, haya mambo yameonekana? Na kuhakikisha ya kwamba yameonekana, na ndio nataka nikuonyeshe, tutaandamana na wewe ili tuone. Na jambo lingine ambalo amesema ni kwamba watu wa Mungu ambao wana akili timamu, akili zao zitachanganyikiwa mpaka mambo watakayoyafanya, watafanya mambo kama watu ambao hawana akili, ambao wamerukwa na akili. Hawatategemewa kufanya maamuzi mema. Na labda ndio sababu naona maamuzi mengi kanisani yameathirika, yamekuwa kama ya kiulimwengu ama ya kishetani, kwa sababu watu wameruhusu akili zao zimetawaliwa na mapepo. Jambo gani tena tumesoma kwenye huu nabii? Ni kwamba wakati densi zinapoingia kanisani, mapepo wote wanakuja kanisani, wanakuja kusherekea, wanakuja kukatika dansi kanisani, wanafanya sherehe kanisani. Na watu wanasema hizi sherehe sasa, huu muziki kabisa, sasa ndipo ibada yetu imeongozwa na Roho Mtakatifu. Nitakuonyesha ambapo wanasema ya kwamba ni Roho Mtakatifu anaongoza hizi ibada chafu. Alafu anasema ya kwamba hawa mapepo watachanganya akili za watu na watu wataharibiwa kabisa kiasi kwamba hawatategemewa kufanya maamuzi mema. Ningependa sasa nikuingize kwenye ibada za Kisabato zile ambazo zinafanyika. Miaka michache iliyopita tuliona makanisa machache sana kule North America na kule Caribbean wakifanya densi kanisani katika kanisa la Kisabato.
Wakicheza kabisa na muziki mzito mzito, madramu hayo mazito mazito, hata namna wanavyo behave hauwezi amini kwamba ni Wasabato. Hiyo ni miaka michache iliyopita. Lakini sasa hivi haya ambayo nataka kukuonyesha yote ni ya mwaka 2023. Mambo yametokea ya ajabu kwenye kanisa la Kisabato, hautaamini mpaka nikuonyeshe. Haya mambo yote ninayokuonyesha yalifanyika kwenye makambi ya Kisabato mwaka 2023, kwenye Pathfinder Camboree, kwenye mikutano ya vijana, kwenye ibada mbalimbali, katika sehemu mbalimbali kule kwenye nchi za wazungu. Ndio nataka nikuonyeshe sasa. Kwa hivyo ni mambo ambayo yamejitokeza katika maeneo yale. Ningependa nianzie sehemu ya kwanza. Tuingie na we, maana tutatembea na we tuangalie hayo makundi yote. Kundi la kwanza ambapo nakuingiza ni kanisa ambapo pasta na kiongozi wa vijana katika kanisa la St. Vincent SDA, kipindi cha ibada, jinsi alivyo katika densi kanisani, mpaka huwezi amini kwamba ni pasta wa Seventh Day Adventist. Wacha tuingie tuone huyo pasta vile anavyotimiza unabii.
I'm born again, saved and sanctified. And me say, move, Satan, move, make me pass. Me say, come on, tell me where. Come on, tell me where. Me say, come on, tell me where. Hold me down for a very long time. Wanted to go, but you never let me go. Now I'm free, I come running after me, but you
can't catch me again. Hey!
Move, Satan, move, make me pass. And me say, move, Satan, move, make me pass. And me say, I am born again, saved and sanctified. And me say, move, Satan, move, make me pass. Me say, come on, tell me where. Come on, tell me where. Me say, come on, tell me where. Come on, tell me where. Me say, fi move, me say, fi move, move. Me say, fi move, me say, fi move, me say, fi move, me say, fi move.
Hold on, hold on, hold on. Don't go yet, don't go yet. Don't. Oh, I go dead. The thing nice, it nice, it nice. I say nice, it nice. It nice. Don't listen,
Me say, fi move, me say, fi move.
Move, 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 move. Mama, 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 mama. Move, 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 move.
And me say, I am born again.
Maajabu hayo umejionea mwenyewe. Hilo limefanyika ndani ya kanisa la Kisabato. Kundi la pili, tuende kwenye sehemu nyingine, Danish Union Camp Meeting. Kwenye ile Union ya Danish wakati wa makambi mwaka huu 2023 uliopita. Nataka uone unapoingia kule kwenye ibada yao kwenye makambi, uone madramu vile ambavyo yanachezwa huko, uone vile ambavyo watu wanadansi huko kanisani, makanisa yote, waimbaji mpaka kanisa nzima, na muziki mbalimbali, na kila neno alilolitabiri Dada White utaliona hapo. Tuingie basi tuone.
Tuende sehemu nyingine tena kwenye makambi. Haya makambi ambayo nakuingiza uone ni makambi ambayo yalifanyika katika South West Region Conference of SDA wakati wa makambi mwaka 2023. Na huwezi amini kwamba ni kanisa la Kisabato kama sio eti unaona dhahiri shahiri ya kwamba ni kanisa la Kisabato wakati wa makambi, na pia hata mapathfinder vile ambavyo wanakatika. Tuingie tuone.
Feet to dance. I got feet to dance. I got feet to dance. I gotta praise the Lord. I'm gonna praise the Lord. I'm gonna praise him. I'm gonna praise him. If I had 10,000 tongues, I could praise him. Hallelujah. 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 What is the highest, highest praise? Hallelujah. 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 If I had 10,000 tongues, I could praise him. Hallelujah. Yeah. Hallelujah.
Tena nakupeleka kwenye sehemu nyingine, nchi nyingine, nchi ya Guyana. Huko Guyana Conference of SDA. Ningependa nikuingize tena kwenye makambi uone mambo yanayofanyika huko. Kanisa nzima lina dansi na muziki mbalimbali na vile vyombo ambavyo Dada White anasema, sikia tu zile kelele vile ambavyo zinapigwa, ile shouting ya shetani anayosema ya kiwazimu, na uone jinsi ambavyo kanisa zima linacheza. Na sio hilo tu, nakuwekea mfululizo sehemu tatu ama makundi matatu ya ibada kwenye maeneo mbalimbali kwenye hii kilipu ambayo nakuwekea.
Didn't like the color of my clothes, they proposed to throw me in a hole, but they didn't know the brother that your soul have a mission to unfold. Father that I serve have a purpose for my soul. Arrows you throw is like paper. I just keep on
walking in favor.
Sing. I know a lot of them talking about me. They can't touch the anointing upon me. And even though they Touch not my anointed. Sing, sing, sing. Touch not my anointed. Say I love you. Can't touch the anointed.
Umejionea na kuingiza tena kwenye sehemu nyingine kwenye kanisa la Kisabato linaloitwa Beacon Light Tabernacle SDA Church. Ningependa uone vile ambavyo nao huo uimbaji unavyotimiza unabii wa Dada White. Na pia ningependa usikie speech ama usemi wa huyo msemaji anavyosema ya kwamba kanisa la Kisabato lilianzishwa na vijana 1844 na sasa vijana ndio watabadilisha kanisa. Alafu anasema ya kwamba msione kwamba hizi dance ambazo hizi movement za dance ambazo mnaona hapa, msione kama za shetani. Anasema ya kwamba hapa ndipo sasa kanisa linaelekea na vijana jitokeze tubadilishe kanisa. Alafu anasema ya kwamba tutaona haya mambo kwa wingi zaidi kadri siku zinavyosogea, mtaona jinsi ambavyo uimbaji kama huu utaendelea kwenye kanisa la Kisabato, na mtamsikia akisema ya kwamba mkubaliane na hizi dance ambazo mnaona kanisani, maana anasema accept it and see the God in it, muone Mungu ambaye yuko ndani. Alafu utaona ya kwamba wanasema eti huu muziki ama uimbaji wenye muziki wa densi ndio utaweka kijana wako akae kanisani hata miaka 20 ama 30. Hapo sikubaliani. Kitu ambacho kitaimarisha vijana wakae kanisani, wawe na imani thabiti, ni kushika ukweli. They must be established in the present truth. Kulingana na neno la Mungu linavyosema ya kwamba waimarike kwenye ukweli, sio kwenye muziki na densi. Tuingie tuone.
Joyful, joyful, Lord, we adore thee. And in my life I put none before thee. 'Cause since I was a youngster, I came to know that you was the only way to go. So I have to grow and come to an understanding that I'm down with the king, so now I'm demanding that you tell me who you down with. See, 'cause all I know is that I'm down with G.O.D. You down with G.O.D.? You down with G.O.D.? Yeah. You down with G.O.D.? You down with G.O.D.?
Sing it. Believers all over the world, lift your voice and proclaim it. Glory to God, yeah. Hallelujah. Sing it like you're walking in favor.
Myron Evans said it best. He said, we have to stop demonizing things that we haven't seen before. Too much movement, too much movement, too much, too loud, not church music, all those things. It's really a blessing that we're even still in church. Our church was founded on young people. 1844, that whole movement. Young people came together and said, you know what? Change it up, flip the script. That's why we're here. So I'm excited for the next generation to come. And when you see things that you haven't seen before, Don't demonize it. Accept it, appreciate it, see the goodness in it, see the God in it, and recognize that that thing may be what keeps your kid in church 20 years from now, 30 years from now.
On the food. Father, we just thank you for your grace and your mercies. Tonight has been such a blessing, and we've been blessed tremendously. I pray, Lord, you bless all the participants and you bless their families. Continue to be with our young people, O Lord. Let them continue to persist. Let them continue to go forward, Lord, even in the midst of adversity. Today is a testament of the goodness and the mercies of God.
Na kupeleka tena kwenye kanisa lingine, sehemu nyingine tena ambayo inaitwa Patmos SDA Church. Hapa kuna makundi mawili, kundi la uimbaji la hilo kanisa la Patmos, na pia wakaalika kikundi cha Oakwood University ambayo ni ya SDA Praise Team yake. Uone vile ambavyo nao huo uimbaji unavyotimiza kila unabii aliyoutaja Dada White. Kumbuka kwamba haya nimekuambia yote yametekelezwa, yametokea, yametimia mwaka wa 2023. Kwenye hili kanisa la Patmos, ningependa pia ukumbuke kwamba aliyekuwa pastor mwalikwa siku hiyo ni pastor ambaye ni President of North American Division, pastor anayeitwa Alexander Bryant. Umsikie vile ambavyo pastor atakaposimama atasema ya kwamba hili kanisa limesifika kwa uimbaji mzuri, ibada nzuri ambayo imeongozwa na Roho Mtakatifu. Kile ambacho Dada White anasema, huyu pastor atakisema ya kwamba ule uimbaji ambao utaushuhudia kwamba unaongozwa na Roho Mtakatifu. Na pia umsikie vile ambavyo kiongozi huyu alivyosema ya kwamba, kiongozi wa uimbaji alisema ya kwamba ile performance watafanya ni kwamba iko anointed, kwamba watu wamejazwa na Roho Mtakatifu, ndio maana wanafanya hivi. Lile kabisa ambalo Dada White alisema ya kwamba watafanya vituko vya densi na vituko kanisani, wasema ya kwamba ni Roho Mtakatifu anawaongoza, utalisikia likisemwa. Alafu utasikia huyo pastor wa North American Division mwenyewe vile ambavyo atasema ya kwamba wamekutana viongozi zaidi ya 2000 wa kanisa la Seventh Day Adventist duniani, na wamekubaliana ya kwamba wabadilishe mfumo wa ibada na uimbaji kanisani uenende kulingana na mfumo wa uimbaji ambao uko kwenye makanisa mengine duniani, ya kwamba mfumo kama huu ambao unaenda kuushuhudia, hizi nyimbo zenye muziki na densi, eti hizi ndizo wanataka, na wakasema ya kwamba mtaona haya yakifanyika kwenye kanisa la Kisabato. Alisema kabisa na mdomo wake, utamsikia. Ujue ya kwamba haya mambo ambayo umeyashuhudia 2023, kadri ambavyo siku na saa ya kufungwa kwa rehema ya Wasabato inavyokaribia, yatakuwa mabaya zaidi. Ikiwa 2023 ilikuwa hivi, basi haya mambo yatakuwa mabaya zaidi, na hatujui ni kwa kiasi gani, lakini ni onyo ya kwamba mlango wa rehema karibu kufungwa. Tingisa taa yako uone kama ina mafuta ya kutosha na kama yasipea kwenye vibuyu yapo. Kama imani yako ni safi na kama tabia yako inaakisi tabia ya Yesu. Tuingie tusikie na tushuhudie vile huu unabii nao unatimia.
And oh, hallelujah. We welcome Jehovah into this place. I said, we welcome him into this place. She said, we welcome him. Come on, saints of God. I know you know how to welcome Jesus into this place. Yeah, he's here, so we're going to lift his name on high. How many of you ready to lift his name on high? Yes, my God. Woo! Yeah. Put your hands together. Revival fire is coming down, coming down, coming down. Revival fire coming down in this place. Revival. The name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus. Lift him high, lift him high, lift him high, lift him high. The name of Jesus, the name of Jesus in this place.
Jesus, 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 Jesus. We lift you high. We lift you high. I lift you high. I lift you high. Oh, oh, in this place. Come on, this is the moment. I want you to bless him with the fruit of your lips. Just tell him how good he is. This is personal. In this place. God, you are good. You are mighty. You are worthy. You are worthy. You've been my healer. Been my healer in this place. You're my provider. You're my provider. You're my protector. You're my protector. Yes, you delivered me. You delivered me in this place. The name of Jesus, lifted high, lifted high, lifted high. The name of Jesus, the name of Jesus in this place. Oh, bless him like the King of Kings is here. He's in this place. He's in this place. Can you feel it? When Jesus is in the room, there's such a sweet, sweet, fresh anointing. Such you, Lord.
Let the church say amen. Oh, y'all can do better than that. Let the church say amen. If you've been blessed today, let me hear you say hallelujah. If you really, really been blessed, let me hear you say praise the Lord. You know, my heart is filled, and I must admit, I must confess, Pastor Doggett, I've heard about the worship experience at Patmos. Now I've experienced it, and it is wonderful, uplifting, spirit-filled. And let's say amen to the praise team. Amen, everybody. To dynamic praise. Amen, everybody. And to children's choir. Amen, everybody. Thank you for your worship experience. Thank you for lifting your voices and giving praises to our God. I would like to extend my congratulations to you in behalf of the 1.2 million members of the North American Division. And Dr. Doggett, thank you for your visionary leadership. Amen, everybody. Amen. I travel all over this division, and I meet with world leaders. In fact, I met just with 2,000 world leaders just this past Tuesday and Wednesday. And you know what the emphasis is in the world church? Is to have a place like this place. Is to turn our worship centers into community places that will serve the needs of the people that Jesus Christ died for. We have another word, we call them centers of influence, but it's about how do we take our places of worship and turn them from places that just gather for 2 hours a week to a place that serves the community 7 days a week. And I would like to thank Pastor Doggett for your leadership and your vision in leading this congregation in that regard. But the Seventh-day Adventist Church is moving in that direction.
Umeshuhudia na umesikia. Na kuingiza tena kwenye kanisa jingine, na hili lilitokea mwaka wa 2023 mwezi wa 7 tarehe 19 katika Guyana SDA Youth Event. Vituko ambavyo vinafanyika huko, ningependa tu uone vile ambavyo vijana walikaa ni kama wenda wazimu, wamerukwa na akili na sio Wasabato. Shuhudia mwenyewe, kwa sababu tunaendelea na hiyo checklist yetu. Tuingie tushuhudie.
You.
Is,
Let me hear you.
is,
Let me hear you.
is,
Let me hear you.
is,
Come on, Gold Star. Come on, Gold Star.
is.
Come on, Gold Star.
I hear Excelsior.
It's you. It's Calvin. Come on, come on. I hear y'all.
It's Goldfish.
Come on.
It's UPEC.
I hear y'all.
It's Gold Star. It's Excelsior.
Come on, come on. You gotta make more noise than that. Come on, UPEC. Come on, UPEC. Don't take shut down. Gold Star. All right, all right, all right. All right, all right, all right.
Great, great. Now we gotta wind down.
All right, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Hello, let's go. Let's go.
It's everybody. Oh no. What have we done?
Come on, clear, clear my grounds, clear the grounds.
Going back to I go back to
Clear the grounds. All right, guys, clear the grounds, campus.
All right, all right. It's everybody. Great.
All right, guys, all right, all right.
So let's go back to our seats now. The program is not over.
All right, guys at the back. All right, guys at the back.
All right, let's all return to our seats now. We had a little exercise there, a little fun, you know?
Yeah, that means they shouldn't be asleep during the sermon.
Exactly.
You know?
We're wide awake now.
They shouldn't be asleep during the sermon. As you return to your seat, we prepare to look at the video highlights of the day. So kindly return to your seats as we prepare to look at the video highlights of the day.
All right, all right.
Call face, call face, call face.
And UPEC, come on, the longer we're here, the longer it's going to take for us to start the real fun.
Thank you. Thank you, coordinators.
So let's go back to our seats. So we're going to be going next to our video highlights. Now, those of you that were here from Wednesday, you would have seen the media team and the cameramen going around taking pictures, videos, and comments from our campers. So we'd like to show a little snippet of that. We had one earlier. So we're going to prepare to show shortly that video. But in the meantime, we are going to call on our youth director, none other than Director Leonard Mason, to do his part.
Good night, everyone. All right, I can feel the energy. All right.
Tukitoka hapo na kupeleka mpaka Trans-European Division Pathfinder Camboree. Haya unaenda kuyashuhudia kama sio eti wamevaa uniform ya Pathfinder.
Na kuna logo ya Kisabato, hungeamini kwamba ni kanisa la Seventh Day Adventist. Linatimiza unabii wa Dada White 100%. Sitaki kuongea, tuingie na wewe ushuhudie mwenyewe.
Side are you leaning on? I'm leaning on the Lord's side. Whose side are you leaning on? I'm leaning on the Lord's side. I lean, I lean, I lean, I lean, leaning on the Lord's side. I lean, I lean, I lean, I lean, leaning on the Lord. Whose side are you dancing on? I'm dancing on the Lord's side. Whose side are you dancing on? I'm dancing on the Lord's side. I dance, I dance, I dance, I dance, dancing on the Lord's side. I
Nakupeleka tena kwenye kaburi nyingine, sehemu nyingine tofauti. Na hapa utashangaa na kile ambacho utaona, na ni jambo ambalo hata kanisa haitaki uone. Nakupeleka sasa tumshuhudie pastor, ordained pastor, pastor aliyewekewa mkono kabisa na ana kanisa, wa kanisa la Seventh Day Adventist, vile ambavyo anafanya muziki ambao ni aina ya rap kwenye kanisa, na ni siku ambapo kulikuwa na Pasaka. Kwanza utamuona akiombea Pasaka, akimaliza kuombea Pasaka ndipo utamuona akienda kwenye stage. Na cha kushangaza utasikia mpaka Watu washiriki wa kanisa wakimwambia ya kwamba tukupatie wacheza dance, tukupatie dancers, kwa sababu wako kanisani. Hizi dansi zote ambazo umekuwa ukishuhudia ni watu wa Sabato. Je, wamejifunza wapi zile densi? Kumbe hatuna washiriki. Tuingie tumuone huyo pastor naye.
Thank you, Jesus, for this token, for this symbol that helps us to visualize and tangibly experience again what you did for us, to join in remembering you and your sacrifice.
We're going to have ourselves a good time right here. So, and we're, Benjamin! Woo! All right, pray for me, guys. Let's do this. All right, lots of volume. More volume. All right.
Breathtaking beat.
Our sentence defeated. King Jesus paid the highest price. His body crucified. Your victory was his sacrifice.
Yeah, I was sinning and winning and slipping and tripping and flipping and dipping and babbling, dabbling, truly believing that I was the one that was living in. Christ reached in and lifted me up. Now I'm completely forgiven. And the craziest thing is his promise to do it again and again and again. And I can't even fathom that type of love. It goes beyond my mind. But that's the God we serve. He says, seek and you'll surely find. His promises are even deeper than the universe. His word is truth, so you better take it verse by verse.
Our sentence defeated. King Jesus paid the highest price. His body crucified. Our victory was his sacrifice.
Savior laid in silence, but he didn't stay there long. Right on time and prophesied, he cued the victory song. He stood up out the grave as angel choirs threw a party, then hoisted up his body like a champ with the Lombardi. No matter what the critics say, it really doesn't matter. The king is reigning sovereignly, so we ignore the chatter. He's glorious, victorious. He said the battle's done, and when he speaks, you best believe the victory has been won. He's fighting for you and he's fighting for me, and he'll never let go of his grip on the keys. He holds all the power. This moment's his hour, and soon all creation will finally see. He shattered the grave, salvation he gave. His victory is given to people for free. He purchased a ticket, the ram in the thicket, and gifted us life with it eternally. Best part of the story is that right now Jesus lives, and we join in his resurrection by the life he gives. He dwells in every human heart that lets him be at home. No matter what we face, the fact is we are not alone. Let's go! Thank you, guys. Thank you. Woo! Praise God, praise God, praise God, praise God. That is way too much fun for church, right? We're not supposed to have that much fun in church. Thank you for your support, guys. I love you guys. That was way, way too much fun.
Na kutoa hapo ni kupeleke mpaka Papua New Guinea kwenye West Papua Mission ya SDA. Uone jinsi ambavyo walipokuwa na Pathfinder mkutano wao, mkutano mkubwa sana wa hiyo union ya kwao. Ilikuwa kubwa ajabu. Utakachokiona hutaamini kwamba ni kanisa la Kisabato. Utaona tabia yaani ambayo tunaita pagan rituals, unadhani ni wapagani. Utaona animalistic behavior, yaani wana behave kama wanyama wa mwitu, sio binadamu. Alafu utaona dance na rap, vile ambavyo mapathfinder wanavyo dance. Huo uwazimu ambao utaushuhudia, kumbuka unafanyika kwenye mkutano wa ibada wa kanisa la Seventh Day Adventist ambao ulichukua tarehe 26 mwezi wa 6 mpaka tarehe 2 mwezi wa Julai. Hili tukio unaloliona sasa ni la tarehe 2 Julai 2023. Baada ya hivyo vituko vyote, ningependa uone jinsi ambavyo pastor ambaye ni kiongozi wa conference, ambaye ndiye mgeni mwalikwa, anapohubiri na yeye anashikwa na huo uwazimu na hayo mapepo, uone jinsi anavyohubiri kama wazimu na sio kama msabato. Ningependa tu uone. Anaitwa Pastor Andreas Peralta.
Kenari do dakado. Tarian perang panah busur coba turunkan ego. Rambut keriting hitam manis beda-beda tipis. Gunung Muna tinggi langit tak bisa ditepis. Selat Ombai menanti banyak pulau kici. Dengan kue rambut jagung titipes kenari. Air laut surut rame-rame cari meeting. Bapak dorang adek kakak turun laut hal terpenting. Taman laut terbentang elok indah dipandang. Banyak ikan terumbu karang memang altar tersayang. Moko pertama pertanda masuk minta abu imuna seli sagandeng be gigi.
Falangga soba soba
Falangga soba soba
soba nita tasiani
sobanita tasiani.
soba sayang kasihan lulu lembe susi mata.
Pesona Pulau Rote buku afunyur melambai. Jangan lewatkan surfing ombak nambrala santai. Danau Pulau Dana sungguh mempesona. Panorama batu termanu buat kau terpana. Geser sedikit sarai saburai jua. Ina ina ama ama muka gagah gagah. Manis-manis rambut air kayak gula sabu. Dong panggil ina ama dengan nama Dohawu. Opo mama siri pinang dua jadi satu. Taji ayam son lepas lai jadi tradisi adat sabu. Mulut manis kakak boi siapa yang mau tahu. Ota rote tak apa mama boi sayange. Jangan lupa.
Kemuyu sirati wadon E E A E Yo satu dua. Aprati kang nomor 1 ben tekan dawung sarka wong unak termeto angkat campur tumul aper.
Jarang.
A Yo yo wadon. Yo yo wadon.
Setelah berperang, mereka memutuskan untuk berdamai.
Kineberawe nalenge, komologe Papua namende, kineberawe pagara, akumia piti nanege. Melanesia, komologe kir Papua mende, kineberawe raya, komologe name mendegi.
Four.
Oke, hey.
Yeah, they will do it. They will do it.
Do it.
And everybody was like, we got to keep running.
Dan kita tetap berlari.
They come, come. And they were running. They were running.
Running.
Running, running.
Running.
Follow, follow me.
Lari-lari, ikut saya.
They were running. And people were clapping back here.
Tepuk tangan.
And people were clapping.
Ya, setiap orang oke, berlari.
They were clapping. They were running.
Berlari.
Running.
Berlari.
And he says, you got to run.
Dan dia katakan, dia harus lari.
But you got to put your eyes on Jesus.
Dan matamu memandang kepada Yesus.
So let us run with perseverance.
Mari berlari. Terus berlari.
Let us run.
Yes.
Run.
Lari.
Run.
Wow.
Run. Run.
Ah.
Run. They tired.
Ah.
And I'm just starting.
Wow.
They tired, but I'm just starting. Run.
Oh.
Run. Run.
Run.
Run. Run.
Lari.
Hi.
Ah.
Hi. Oh, oh, oh.
Ah.
I'm tired.
Saya lelah.
I'm tired. Oh, oh,
Ah. Ah.
oh, Jesus.
Oh, Yesus.
Jesus, come soon. Thank you.
Terima kasih. Datanglah segera Yesus.
Thank you. They will run. They will run.
Ya, mereka akan berlari.
Paul is saying,
Paulus berkata,
you will get tired.
mungkin engkau lelah.
You will try to give up.
Mungkin Anda mau menyerah.
But in order for you
Tetapi supaya engkau
to stay
tetap setia di dalam perlombaan,
on the race, you need to fix
saudara harus pastikan pandangan matamu kepada Yesus.
your eyes on Jesus. You need to fix your eyes on him
Pastikan pandanganmu kepadanya.
because he's better than anything.
Karena Yesus lebih baik dari segala sesuatu.
I will not fix my eyes in anybody.
Karena kalau kita pastikan pandangan kita kepada setiap orang, saya akan pastikan mata saya kepada Yesus.
I will fix my eyes in Jesus. In Jesus.
Kepada Yesus.
In Jesus.
Kepada Yesus.
In Jesus.
Oke, thank you.
Okay. Woo! Woo!
Naamini ya kwamba ndugu yangu, dada yangu, umeshuhudia mwenyewe jinsi ambavyo unabii wa Dada White umetimia. Kumbuka kwamba kanisa la Kisabato halijajua uimbaji aina hii. Hatujawa na uimbaji kama huo. Wasabato wanajulikana kama watu ambao wanaimba kwa utaratibu, nyimbo zao very inspiring, na pia zinatia neno la Mungu kwenye mioyo na mawazo ya watu. Lakini hizi ibada zingine ambazo tumeshuhudia zimetoka wapi? Huu wazimu wa huu mwaka ambao umepita 2023 umetoka wapi? Na vile ambavyo wamefungulia milango, hatujui sasa hivi ni nini kinaendelea. Hatujui ibada zitaenda kuwa namna gani. Je, watu wa Sabato tutakuwa na nuru gani? Kumbuka kwamba tunafungiwa mlango wa rehema kwa sababu tumeshuhudiwa, tumekuwa na nuru kuu ya ajabu, nuru imetuangazia, lakini hatutembei kulingana na ile nuru ambayo tumepewa. Tunaishi kinyume na vile ambavyo tunafundishwa. Kumbuka ya kwamba tuna nuru ya Sabato, tunavunja Sabato. Na hapo tukisema ya kwamba tunangojea Jumapili tusimame tutetee Sabato. Sabato gani ambayo tunafunja? Wasabato kwenye biashara ndio hao unawakuta mpaka saa 2, saa 3, saa 4, saa 5 Ijumaa usiku wako kwenye biashara. Asubuhi wanafunga maduka wanaenda kanisani. Tunafanya buying and selling, tunanunua bidhaa siku ya Sabato. Tunaenda kwenye safari mbalimbali, ziara mbalimbali, raha mbalimbali siku ya Sabato. Tuna nuru ya afya, lakini wangapi wanaifuata? Ndio maana Wasabato unaona ndio wanaoongoza kwenye magonjwa sugu, chronic illnesses, kama diabetes, kama cancer, kama high blood pressure, kama maumivu ya migongo, miguu, mifupa, kila sehemu, kwa sababu tumevunja amri za afya. Nuru ambayo tumepewa ya afya, nani anaifuata? Hatufuati. Na huku tunatarajia kwamba tunaenda mbinguni. Muda huu mchache ambao umebaki, ndugu yangu, sitaki ubaki nyuma. Na kuomba ya kwamba ishi kulingana na ile nuru ya neno la Mungu kwenye Biblia na kwenye roho ya unabii, vile ambavyo umepata ile nuru ambayo imekuangazia, Kila jambo ambalo umelisikia, kila jambo ambalo umelisoma, hakikisha ya kwamba unaishi kulingana na ile nuru ambayo umepata. Kama sio hivyo, Mungu atasema ya kwamba kufikia hapa imetosha. Israeli imekataa nuru, wafungiwe mlango, ndipo watu wa mataifa waweze kupelekewa nuru kupitia kwa loud cry, waweze kupokea wokovu, Yesu arudi. Msabato, saa yako ya kufungwa kwa mlango wa rehema, nimesikia sauti ya mlango ukianza kulia. Nimesikia sauti ya bata, mlango ukianza kufungwa. Mlinzi wako kwenye ukuta wa Sayuni, nimekuonya. Ukishika hili onyo, naamini tutaingia na wewe kwenye ufalme wa Mungu na tutakutana kwenye the loud cry, na zaidi ya hapo tutakutana kwenye ufalme wa Mungu. Bwana akubariki.